Kinondoni jijini Dar es Salaam imeelezwa kukithiri kwa vitendo vya rushwa, hali inayosababisha mkuu wa wilaya hiyo Bwana Paul Makonda kutoa tahadhari kwa viongozi wa idara zinazolalamikiwa kuhusu hatua zitakazochukuliwa kuhusu vitendo hivyo. Kisa Mwaipiana anaarifu zaidi.
Kila idara lazima ilete mkakati unao reflect matakwa na matarajio ya rais kwa wananchi wake.
Akizungumza na wakuu wa idara zilizo chini ya manispaa ya Kinondoni, mkuu wa wilaya hiyo Bwana Paul Makonda amezitaja idara zinazoongoza kulalamikiwa kwa rushwa na uzembe kuwa ni ardhi, TAKUKURU, jeshi la polisi na idara ya ukusanyaji wa mapato. Aidha, Bwana Makonda ametoa siku 14 kwa idara hizo kuandaa mikakati katika utekelezaji wa agizo la Rais katika kupambana na rushwa na uzembe, ikiwa ni pamoja na kuimarisha uwajibikaji wa watumishi wa umma.
Moja ambalo Mheshimiwa Rais alilisema kwa kina na alilitaja kama la kwanza katika kampeni zake zote alipozunguka nchi nzima, amekutana na malalamiko na manunguniko ya wananchi juu ya rushwa.
Akizungumzia suala la usafi lililoagizwa na Rais Dr. John Magufuli siku ya tarehe 9 Disemba, mkuu huyo wa wilaya ameonyesha kushangazwa na watendaji wasiowajibika ambao wamejikuta wakikusanya fedha kwa njia za rushwa, ambao amewataka kubadilika.
Kweli mpaka tumefikia hatua afisa afya tunategemea kauli ya rais tufanye usafi. Yaani kwamba mpaka rais sasa akae Ikulu atamke usafi. Engineer Dr. John Pombe Magufuli atamke jamani, sasa usafi. Ndio tunaanza kuenyeka sasa usafi. Unajua ni aibu mtu mzima kuwa na jukumu lako alafu naelekezwa na mtu mwingine alafu ndio unakurupuka unaanza kukimbia.
Akizungumzia zoezi la bomoa bomoa linaloendelea katika manispaa hiyo, Bwana Makonda amesema zoezi hilo limetekelezwa kwa kufuata sheria, ambapo amebainisha kwamba bado kuna maeneo mengi yaliyovamiwa na ameagiza apewe ramani za maeneo hayo ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwaipiana, Channel 10.